Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
E bwana, hatimaye kamanda kutokea jijini Dar es Salaam ambayo inapatikana Tanzania amethibitisha wazi kabisa ya kwamba ni kweli Dudubaya amekamatwa na amekamatwa na mamlaka husika ya ulinzi na usalama nchini Tanzania, especially tunapokuja kuzungumzia mamlaka yale ya Dar es Salaam Tanzania ya jeshi la polisi. Sasa hivi ameswekwa rumande na moja kati ya uongozi mkubwa zaidi ambao ni kutokea katika moja kati ya vituo vya polisi ambavyo vimekuwa vikizuia wahalifu na kuwahifadhi kwa muda kabla ya kuweza kutafuta ufumbuzi juu ya matatizo ambayo wanakuwa wameyafanya. Ukweli ni kwamba sasa hivi Dudubaya yuko katika moja kati ya vituo ambavyo ukifika pale ujue da ni tabu kidogo. Yaani ni vituo ambavyo vinafuata sheria ipasavyo na vinatekeleza na kuhakikisha kwamba kila hatua imefuatwa na mshtakiwa amepewa haki yake. Hivyo ndivyo ambavyo huwa inatokea, na kituo kinajulikana kama Oysterbay. Na naomba nikusogezee habari hii kwa undani, tukasikilize namna gani ambavyo kamanda ameamua sasa kuongea uhalisia, namna ambavyo Dudubaya alipigwa ndani na namna ambavyo pia akalazwa kule na namna ambavyo sasa hivi anaendelea kuisoma akiwa yuko mahali pale. Mi kazi yangu ni moja tu, kukusogezea kila update na punde ninapokuwa nimeipata, au sio? Weche kufanya hakikisha umesubscribe kabisa kwenye channel yetu ya HBTV na umetune in masaa yote, na usahau pia kubonyeza alama kikengele kwa sababu ndicho ambacho kitakuwa kinakupa notification, au sio? Tuungane pamoja tukasikilize nini ambavyo Dudubaya anatendewa, na kisha nitakusogezea pia yale maneno ambayo Dudubaya alikuwa anaongea juu ya Ruge Mutahaba.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Saa 3 asubuhi. Yeah, man. I am Konk, Konk, Konki Master. Tanzania, tapeli lolote lazima likwepe mkataba. Huyu kama kiongozi pale alipokuwa anafanya kazi alikuwa ruhusu mkataba kwa msanii yote, no negotiation. Akishasema kila msanii 200,000 200,000, akishasema 300,000 ni 300,000. Ukigoma nyimbo zako zinafungiwa toka 2001 mpaka tulipofika kipindi cha Magufuli. Sasa kama wasanii walipi kwa mikataba, walikuwa wanalipaje kodi? Kaingia Magufuli, eti siku hizi wanajifanya tunasajili mwenge, tunasajili au wasanii wamekuwa Simba na Yanga. Kwao kama we Mwakyembe, Mheshimiwa Mwakyembe, kawaulize pale toka ameanza 2001, tuonyesheni mikataba ya wasanii. Yaani huaga wanamsainisha, yani hakunaga mkataba, yani hata akilalamika msanii huna ushahidi. Ndo anavyoishi hao. Ndo huyo Michael Scofield. Aye, Konki, Konki, Konki Master. Ya. Mamba Dudubaya. Oili chafu. Niko home. Mheshimiwa Mwakyembe, umeagiza nikamatwe na jeshi la polisi. Usisumbue madifenda kupoteza mafuta, bora akakamate majambazi. Niambie, waambie polisi waniite kituo gani, kama ni Oysterbay, kama ni Selander Bridge, kama ni Central, kama ni Mabatini. I'm ready to come there. I'm doing this all for God. This is God. God is job. I am Konki, Konki, Konki is master. Ya Mwenyezi Mungu siku zote apendage unafiki. Najua kuna watu unaweza ukazaa mtoto akawa anakuletea mali unajua ni za halali, alafu watu wakikwambia toto lako ni jizi unagombana nao, lakini siku likichoma moto ndio unajua kumbe toto lako likuwa haramu. Na ndio saa 6 saa 7 mchana leo kuna bomu kubwa naliongea kuhusu mateso aliyowapata wasanii, mapito aliyopata wasanii. Huyu mtu mpaka aliithibitishia serikali ya awamu ya 4, mpaka anaingia Ikulu anaonekana mwinua vipaji, kumbe ni mwinua vipaji Anawafanya watu maarufu lakini ni maskini. I am Konki, Konki, Konki Master. Hakuna msanii asiyejua kuhusu P-Funk Majani na Bongo Records. Bongo Records ndio ilikuwa studio kubwa Tanzania. Hata Mheshimiwa Mwakyembe alishawahi kuongea na P-Funk pale studio, na ndio ilikuwa na wasanii wakubwa wote unaowajua Tanzania, lakini imeuliwa na huyu huyu kivirus kwa sababu anataka maslahi, anataka apeleke wasanii wakarekodi bure. P-Funk hataki. Ushanaelewa? Wamemuua P-Funk Majani mpaka leo na akawaambia wasanii mkirekodi na P-Funk hatupigi sisi Clouds FM. Huyu nani wa kuzika huyu? Hivi nyinyi tutakuja kuweka minara ya majangili na majambazi wakati hayafai kwenye jamii. I don't give a. Mungu ameniambia lazima niseme ukweli. I am Konki, Konki, Konki Master. Yo, hello, Cool James, mtoto wa Dandu, what's up my homeboy? You good? Yeah man, vipi uko na nani hapa? Albert Mangwair. Yuko wapi Pancho? Latino? Ah, okay. Godzilla, Konki Zizi? Vipi huyo kashafika huko? Maana amewadhulumu sana hapa duniani na bado kuna wengine wako haya ameshawadhulumu sana, kawatesa sana, lakini kuna the stupid musicians bado zinaandika eti RIP wakati mtaani analalamika huyo alikuwa mnyonyaji. Vipi, anaelekea kwenye mlango wenu au anapita mlango wa kushoto? Aye, Konki, Konki, Konki Master. Ya. Watanzania wote, jeshi la polisi limeshanipigia simu. Aye, Mamba DUDUBAYA oili chafu. Kesho saa 3 asubuhi wameniita kituo cha Central pale Posta. Nitaatendi kwa sababu jeshi la polisi naliheshimu na linalinda raia na mali zake. Kwa hiyo kesho saa 3 asubuhi nitakuwa Central pale polisi saa 3 asubuhi. Yame aye Konk Konk Konki Master. Tanzania, tapeli lolote lazima likwepe mkataba. Huyu kama kiongozi pale alipokuwa anafanya kazi alikuwa ruhusu mkataba kwa msanii yote, no negotiation. Akishasema kila msanii 200,000 200,000, akishasema 300,000 300,000, ukigoma nyimbo zako zinafungiwa toka 2001 mpaka tulipofika kipindi cha Magufuli. Sasa kama wasanii walipi kwa mikataba, walikuwa wanalipaje kodi? Kaingia Magufuli, eti siku hizi wanajifanya tunasajili mwenge, tunasajili, au wasanii wamekuwa Simba na Yanga. Kwao kama we Mwakyembe, Mheshimiwa Mwakyembe, kawaulize pale toka ameanza 2001, tuonyesheni mikataba ya wasanii. Yaani uwaga wanamsainisha, yani hakunaga mkataba, yani hata akilalamika msanii huna ushahidi. Ndio anavyoishi hao. Ndio huyo Michael Scofield. Aye, Konki, Konki, Konki Master. Ya. Mamba DUDUBAYA. Oili chafu. Niko home. Mheshimiwa Mwakyembe, umeagiza nikamatwe na jeshi la polisi. Usisumbue madifenda kupoteza mafuta, bora akakamate majambazi. Niambie, waambie polisi waniite kituo gani, kama ni Oyster Bay, kama ni Selander Bridge, kama ni Central, kama ni Mabatini. I'm ready to come there. I'm doing this all for God. This is God. God is job. I am Konki, Konki, Konki is master. Ya Mwenyezi Mungu siku zote apendage unafiki. Najua kuna watu unaweza ukazaa mtoto akawa anakuletea mali unajua ni za halali, alafu watu wakikwambia toto lako ni jizi unagombana nao, lakini siku likichoma moto ndio unajua kumbe toto lako likuwa haramu. Na ndio saa 6 saa 7 mchana leo kuna bomu kubwa naliongea kuhusu mateso aliyowapata wasanii, mapito aliyopata wasanii. Huyu mtu mpaka aliithibitishia serikali ya awamu ya 4, mpaka anaingia Ikulu anaonekana mwinua vipaji.
Kumbe ni mwinua vipaji, anawafanya watu maarufu lakini ni maskini. I am Konki, Konki, Konki Master. Hakuna msanii asiyejua kuhusu P-Funk Majani na Bongo Records. Bongo Records ndio ilikuwa studio kubwa Tanzania. Hata Mheshimiwa Mwakyembe alishawahi kuongea na P-Funk pale studio, na ndio ilikuwa na wasanii wakubwa wote unaowajua Tanzania, lakini imeuliwa na huyu huyu kivirus kwa sababu anataka maslahi.
Asante kwa kuendelea kututembelea ndani ya HBTV. Lakini sasa kama ndo kwanza ulikuwa umetutembelea ama umeshatutembelea na hujasubscribe kwenye channel yetu, hakikisha umebonyeza button ambayo imeandikwa subscribe na umebonyeza pia alama kikengele ambacho inajitokeza mara moja tu punde unapokuwa umesubscribe, ili uendelee kujipatia update masaa yote 24 siku zote 7 za wiki. Mimi ni HB HAS-BILLION wa HBTV, tukutane hapo baadaye. Ungana nasi kila inapoitwa leo. Asante.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.